Jambo wandugu wapenzi, Yohani 6:52 hata 53 inasema, basi Wayuda wakashindana katikati yao wakisema, mtu huyu anaweza namna gani kutupa sisi mwili wake tule? Basi Yesu akawaambia, kweli kweli ninawaambia ninyi, kama hamukuli mwili wa mwana wa watu na kunywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Huu ni ulizo la tano ya maulizo saba tuliofuata. Ya kwanza, Rabi, ulikuja hapa saa gani? Ya pili, tufanye nini tupate kufanya kazi ya Mungu? Ya tatu, unafanya alama gani basi? Ya nne, yeye ni nani na alitoka wapi? Sasa watano, mtu huyu anaweza namna gani kutupa sisi mwili wake tule? Si kwamba tunapaswa kula mwili wake na kunywa damu yake, lakini tunapaswa kumwamini Yesu. Maelezo ya Bwana ni mafundisho mazuri sana. Si maelezo ya meza ya Bwana hapa, hata anatumia alama sawa sawa na mwili wake na damu yake. Sasa mawazo. Ukweli ni kusema kwamba alijitoa kwa ajili yetu ili alipe dhambi zetu. Mwili uliotolewa kwake kuwa zabihu na damu yake ilimwangika kwa ajili ya dhambi zetu. Ni wakati tu tunamupokea kwa imani, kufa kwake kutahesabiwa kwetu. Umupokee kama Mwokozi wako. Amina.